Gasita ameondoka usiku wa manane na 2h du matin na akapelekwa mpaka alikotoka kwenye nchi jirani ya Burundi. Kwa hiyo tuambie ya kwamba vile ya Uvira haiko tena danger. Kila mzalendo popote alipo awe calme, asubirie mot d'ordre ya kurudi kwenye makao yake, na vile vile tunasubiria delegation ambayo inatoka Kinshasa ili tuje tuzungumuze moja mbili tatu, na kufatana na watu ambao waliokufa na walioumia, hiyo yote ni gharama ya serikali, kwa sababu serikali ndio imeprovoke haya mambo yote. Ça fait une semaine tuko tunareklame, tuko tunawaambia ya kwamba hatumtaki, hatumtaki. Lakini wakaendelea tu kutugang'anizia kwa kinguvu, ijapokuwa na sisi ni binadamu kama wao ambao wako Kinshasa. Sisi wote ni binadamu. Ni ajabu sana kuona kwamba utaenda mng'ang'anizia mtu na yule naye ni mtu kama wewe na ana akili timamu, ana kila kitu na anajua huyu mtu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Kwa hiyo tuwaambie ya kwamba tuwe kalme kama kawaida yetu, na tunasubiria mpaka wale wanaotoka Kinshasa wafike hapa, maana tuko kwenye kilio sasa. Adui ameshaondoka, lakini tumebaki kwenye kilio cha kulilia hawa wenzetu ambao walifariki, ambao ni wahero wa Uvira, kwa sababu walikufa wakitetea nchi yetu ya Kongo, wakitetea Uvira yetu, na wale wote ambao walioumia, iwe upande wa raia, iwe upande wa FARDC, wote tutaendelea kuwa sapoti na kuwa shughulikia ili waendelee kupata matibabu kama kawaida.
Mimi nahakikisha ukweli, nahakikisha ukweli kama mratibu wa kiongozi wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani. Mimi nahakikisha ukweli sababu siwezi danganya watu. Kama ile siku nimekosa kwa sababu bwana General Gasita alikuwa ametoka kwenda saini, sasa kama amekuja kuwa Uvira pale kwenye region militaire, na sisi tukafikiria ameondoka. Sasa yeye akakwenda kumala akikutafutisha nyumba atakawekaa ndani, gari karibu 18 zikaenda kwenye frontiere, na hapo tumemaliza kikao kama ataondoka, kaomba sekirite yake juu aondoke. Kumbe ilikuwa ni siasa ametumia, lakini kwa usiku wa leo na saa 8 na kuhakikishia kama ameondoka na amepitia plane akashuka Sange kwenda ingia Nyamoma na kuingia Bujumbura kurudi pa Kinshasa. Alikuwa na Land Cruiser ine za jeshi, alikuwa na Land Cruiser mbili na ambulance moja, na ile ambulance ndimo alikuwa ndani na ameshimamishiwa kwa kamba la wazalendo Kawizi, na tumeruhusu kwamba aondoke, wasiguse gari yoyote, waache aondoke. Tumepata habari na saa 8 na dakika 14 hiyo na kuhakikishia ukweli. Ambieni watu wote warudi kazini, hiyo nimekuhakikishia, na tumefanya utafiti kwa sababu hatulali, tuko tunafanya kazi juu ya raia yetu na juu ya nchi yetu ya Kongo. Tunasema kwanza shukurani sana kwa raia yote kujiima kazi, kujiima energy yenyu, kujiima. Wengi kwanza tumefikiria wameteseka hii siku yote, lakini wamekaza roho, kwa sababu ukiangalia Dariste kama kuingiza kinga barabarani hawezi akale maso, akienda fanya kazi ya masoneri kama akuipata hawezi akale. Wafanya biashara wengine wadogo wadogo nao ni hivyo, lakini wamesema kwa sababu hatuchukii mtu, hatukatai kabila. Kongo iko kama hospitali, ina makabila zote na inapokea wageni wote na haina rangi ya mtu, lakini mtu kama ana dhambi ni lazima aungame, na kama yule mtu hayaungama.
Hata kubalika kuikala katika wengine watu, kwa sababu mpagani na Mkristo hawawezi tembea kwa njia moja, ni lazima wawe tofauti. Ndiyo maana tumesema kama tunaita watu warudi kazini, na tumewahakikishia kama Bwana Gasita ameondoka na amepita Lwaplene kushuka Sange kwenda Nyamoma na kuingia kwa Bujumbura.
Beba mwalimu yoyote kama uko gangi, mwambie M23 ikui nitoshe hapa, ikui nitoshe hapa, mwe bote mujiorganize, mjiambie itoshe hapa, njoo mufungule.
Juu mufungule masomo.
Kama sio vile tunapigana hadi mwisho. Kila masomo nitaua watu, nibakute tu ku masomo na visema siku aviambiliwa wala siku anegosie wala sitaki nione telefone ya mtu minjo fulani e bwana, unaona mwe betu watoto nabo hawasomi, benyu nabo basisome, mwenjo mulizalaka bazungu, achana luyenge.
Mimi nasikia chef, mimi nawaza entité yenye mimi namiliki vyenye vitaonesha kama tunakwazika, nitaanza uwa banafunzi mu masomo na bamwalimu. Mie nitakuwa nashuka ku masomo tu, naacha na uwa balimu na banafunzi. Nitaanzia wapi? Nitaanzia Bukavu. Lakini kama nilipana communication entité yenye niko amo, nisione mtu analeta bumigulu, mi njo mwalimu na kuyafundisha. Shi hatutaki mwalimu, hatutaki tuone mwalimu mwanafunzi. Ile kazi ya leta tunaiua juu mtu hawezi toka kwake akuye tu oblige. Mie anasema hivi, Bukavu yote nabo baku bajue kama banatia batoto ku masomo, lakini biko mu danger na batayarishe. Kila mzazi aenda anatayarisha kwa kuzika. Uko na watoto tano, nafika ku masomo napiga bombe maile masomo vyote vinalungulia mule, musinilaumu. Naisema nairudilia, naisema nairudilia, kama M23 iko na nguvu ikuyi nitoshe, njo ingie yanze tumika kazi. Kama haina nguvu haitanitosha, haina nguvu haitanitosha, na nitaendelea kuwakataza. Bukavu mzima tunaanza Kabungu, Kamagema, Mulengeza Premier, Mulengeza de Chai, Essence, kwa Maria Kachelewa, Nyamugo, Kadutu, tunaingia mpaka Brasserie kule kwenye watakuwa wanaona naanguka, wanapata bala bale wanafunzi haviko. Hakuna M23 mwenye anaingia mwa mutu amwambie tosha watoto waende ku masomo. Bale bale babichwa ya kukufa, bale bale batu ya M23 bo bale bale banaenda banatumikisha wanafunzi vile. Munisikie, musinilaumu, munisikie. Usikuye sema oh, ona gisi vinakuwa. Walisema mvula kama itanyesha inakuwa mawingu kwanza. Mvula inakuya nyesha wala mawingu ilishapita. Na virudilia ile neno ba chef kama banatable ba Sud Kivu mwende munanisikia. Asante. Narudia tena kwa kuwaarifu wenzetu ambayo wanashiriki enemi kama vile mhalifu. Acha niwaambie kama à partir ya leo Mudusa, mwanzo ya Mudusa hadi mwisho, Mudusa mwanzo hadi mwisho, nisione kwenye wanafungula masomo. Kama mi ningali mu groupement ya Mudusa Kamisimbi, ule yoyote muzazi atakayetuma mtoto wake ku masomo akutanishe anafanya kilio. Musiniambie ni vya ba préfet, ni vya mwalimu. Mie sitaki Mudusa yote. Hii ni communication inaingia ku Mudusa Kamisimbi. Ule yoyote ule mwenye anajitumainia kwa ile masomo ati yako bataillon ya M23, bila vile ni préfet ni mwalimu ni banafunzi mutabalilia. Na bisema niko siri na sitarudia nyuma, niko siri mwa ile neno nasema, na ule mwenye anapenda kuvirudisha arudie.
Lakini tuko tayari kwa kuifanya na kwa kuifanyizia kazi. Shi hatuwezi itika neno ya adui, tunakatala, tunakatala kata kata. Mgrupema ya Mudusa Kamisimbi hapo tunasema.
Sud Kivu Uvira, pamoja na komanda sektere na wale wazalendo wa kamanda wa kizalendo ambao wako wanatembea nyuma ya FARDC. Mimi hapa kwa majina naitwa James Waba James Fyeka Adui. Leo nadhani watu walisikia mambo ambayo yamepitika hapa kwetu Uvira kupitia Wanyarwanda ambao walikuwa wakitoka Burundi. Hatujui kama wanatoka Burundi, kama wanatoka Rwanda, hatujui. Tunapenda kuambia wakaaji wote, population yote ya nchi ya Kongo ya kwamba leo hii siku ya kwanza leo kulisikilika midundo ya masasi leo hapa Uvira. Tulifanya kazi kama vile ya kizalendo, lakini kuna watu ambao wametraire, kuna wazalendo ambao wametraire na kuna FARDC ambao wametraire. Napenda kumwambia komanda rejo, komanda sektere wa Uvira, sisi ni wazalendo ambao wako wanagombania nchi yetu ya Kongo. Tunampa komanda rejo Minga Zari, tunampa na komanda sektere Minga Zari kwa kuingiza Wanyarwanda hapa Uvira. Wanyarwanda wametuua zaidi, wameua raia, wanaua na wanajeshi wa FARDC na wazalendo pia. Huzuni kubwa kuona Wanyarwanda wamekuja na magari kutoka Burundi. Ni Wanyarwanda wa kiume, hatujui wako wanaelekea wapi. Sisi wazalendo tunafanya kazi kuwashimamisha, tuwakontrole. Mshangao mkubwa kusikia kuyaona FARDC inakuja na magari mengi kuja kudefendre Wanyarwanda na ni M23. Na ndiyo maana mumesikia midundo ya mabunduki nzito nzito hapa Uvira. Ni sisi wazalendo ambao wamefanya ile kazi. Ninapenda kumwambia komanda rejo na komanda sektere wa Uvira. Mimi naitwa kwa majina ya James Fyeka Adui, ni kamanda wa mvuma ya MPDAC. Sisi tutaendelea kuwasaka wahuni wote ambao wamekuja kuangamiza wakongomani wote. Ikiwa na nyinyi mko puru na M23, komanda rejo na komanda sektere, hatutakubali. Sisi wazalendo tutafyeka yeyote ambaye iko puru na M23. Hatuwezi kukamata Wanyarwanda wenye wako naua watu kiolela, wanaua FARDC na wababa zetu na wamama zetu. Kisha wewe komanda rejo, komanda secteur, upane autorisation ya kuautorize eti Wanyarwanda waingie Uvira, wanapita frontiere ya Burundi mpaka Uvira, wanatoka Kavimvira yote tunawakamatia Mulongwe. Mheshimiwa komanda rejo, Mheshimiwa komanda secteur, ukiendelea tena mwa hii faso, hatuko puru na wewe. Na tunapenda kurappeler gouvernement yote nationale ya Kinshasa kuambia ya kwamba hawa wanajeshi mmetuletea hapa wa FARDC wakisubutu tena siku wengine tunakamata Wanyarwanda wanakuja kudefendre Wanyarwanda, wale wote tutawafyeka na kuwapiga vikali, kwa sababu hatuogopi na tuna nguvu za kufanya kazi. Tuko tunaheshimu tu serikali yetu, lakini haioni. Na FARDC iko inatudanganya kwamba tuko puru na wazalendo, kumbe iko corrompu, iko na defendre M23. Leo M23 ina deborde milima yote ya Uvira huko Mwenga, Kageregere, mpaka Minembwe wako na deborde. FARDC haifanyi kazi. Sisi wazalendo sisi ndio tuko tunafanya kazi bila mshahara, tunagombania nchi yetu, hatulipwi. Sisi ni raia ambao wamekuja kutetea nchi yetu, lakini mshangao mkubwa tuko tunaona FARDC tukikamata M23, FARDC inakuwa deja pale kudefendre FARDC M23. Tunaomba serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kongo pamoja na serikali yote, sisi wazalendo tutafyeka adui yeyote wa nchi yetu ya Kongo. Ninapenda kuambia serikali ya Kongo hapa Uvira kwenye tuko sisi wazalendo hatupokeaki, tuko tunakula kwa yasho yetu. Sasa tunataka kukamata uamuzi.
Uamuzi tutakamata leo. Watumishi wa serikali ya hapa Uvira walikimbia makazi, wamoja walienda Tanzania, wengine Burundi, sijui wengine wapi. Mshangao mkubwa tuko tunaona wenye walikimbilia Burundi wako wanatoka Burundi wanakuja kutumika makazi ya hapa Uvira, kisha wanaenda kulala Burundi, kama vile gouverneur na wengine hawalalaki Uvira, wanalalaka ndio Burundi. Lakini sisi wazalendo tuko tunakula kwa nguvu, kwa jasho, hatupati mshahara. Tunaambia serikali yetu kwa sasa tunataka fanya kazi, hatutaki tena yule mtumishi yeyote wa hapa Uvira ambaye iko nalala Burundi aje kutumika hapa Uvira kisha apate franga zake aende zikulia Burundi.
Ambaye ni soi-disant Général Gasita. Si hapa hatutaki ule Mnyarwanda kukaa hapa. Kama leo mnaona Uvira inachafuka ni kupitia yeye kiongozi Gasita, soi-disant ni Mnyamulenge Mtusi. Wenzetu wazalendo wako wanachangaza, wako wanasikia kitu kinapitika Kenya kiendelee Uvira, wananyamaza tu kimya. Ile iko naniregeza sana, lakini mimi kabla siyakufa, waniseme mzuri waniseme mubaya, mimi madésordre hapa Uvira sitaki hiyo, na ndio maana kama leo unaona Uvira inachafuka ni kuhusu ule soi-disant Mnyarwanda kama ni Général Gasita Olivier.
Na kwa nini uchukua maamuzi ya kufunga barabara bila kusikiza gouvernement anasema nini?
Si hatumtaki hapa kwetu Uvira. Mimi nafunga barabara, naomba commandant secteur na commandant région tuonane nao, watupatie ule mtu, hatutamuua sisi, tumshindikize arudie kwenye anatoka. Wenyewe wako wanaimbisha msalama mdogo Mkongo ni Banyarwanda. Ah, wenyewe wanajiita Batusi.
Wanyamulenge.
Ni Banyarwanda, iko Banyamulenge. Iko hapa Uvira, ndio maana nafunga barabara.
Kwa hiyo unataka serikali ifanye nini sasa hivi wewe?
Naomba leo baniletee ule mtu mi peke nimuone kumacho, mi peke na gari na serikali yetu FARDC tumshindikize tumvushe Burundi aende.
Okay, basi neno la mwisho kwa watu wote ambao sasa hivi wakusikiliza.
Naambia population ya Uvira mkae chonjo. Lakini leo hakuna activité. Hakuna kazi. Na kesho yake, na kesho yake mpaka nione ule Mnyarwanda mi peke namvusha barabara. Si vile Uvira hakuna amani.
Basi kwamba force yako wewe pekee itaweza kushinda hii.
Twende. Jambo wapendwa wa Diaspora du Grand Kivu. Mimi ni James Fika Adui na wasalimu na ninawaombea amani na baraka ya Yesu. Nilikuja kubainformer kama mwaima kazi tuko tunafanya muko misukosuko na nilipatwa na tatizo, naona mtu apende wake na watu wote, na kwa hii kazi tulifanya kwa kumfukuza huyu Mnyarwanda Olivier Gasita hapa Uvira, wenzetu wa viongozi wakachukia, wakasema kwa nini nilifanya hii kazi hii mgomo, na ni wale wa viongozi wangu ambao wananiongoza wa commandement yetu hapa ya hayati Rukumeta wenye waliachwa hapa. Na hivi mnaniona hapa ndugu, siniko bunduki zote nilikuwa nazo walikuja wakazibeba. Nikaona mimi sipendi mizozano, kupigana sisi wenyewe wazalendo kwa wazalendo, kuuana juu ya silaha. Masilaha zote walichukua wakabeba, nikawaacha wabebe. Bunduki za kabambi walibeba na za kidogo walibeba. Hivi mnaona hizi zenye zinabakia hapa na ndio zenye ziko, ila ninawaomba waheshimiwa wangu, mwendo mnanisaidia, muendelee kunisaidia jinsi ningaliki taendelea kutumika mpaka Mungu apende, na wakaaji wote, population yote ya Kongo ya Uvira, Sud Kivu ipende. Nakuja mbele yenu kuwaomba tusaidiane kama gisi tunaendelea kusaidiana. Silaha zote zimebebwa na wenzetu wazalendo kwa chuki ambayo wako nayo, wako na chuki kubwa kwa hii makazi tuko tunafanya, na kama tuangalie mbali, hii Uvira tukashituka inatombe kupitia wenzetu wazalendo, kwa sababu hawataki makazi tuko tunafanya, kwa sababu kuna wazalendo wamoja washaka kula rushwa. Ndio maana nakuja mbele yenu kuwaomba munisaidie pesa za kununua zingine masilaha, masasi sina, kusudi tuangalie kazi itaendelea namna gani. Na kama mnaona hapa Uvira mwezi siku ngapi hakuna kazi yenyewe tuko nafanya kwa kumfukuza ule Mnyarwanda pale, ni kupitia hivi, kwa sababu nilijitolea kufanya hii kazi.
Ningekuwa ningali na nguvu hata leo na kesho yake na kesho yake ningefanya kazi yote mpaka ule Mnyarwanda angetoka. Nikuambia kwamba ule Mnyarwanda Gasita angaliki hapa Uvira bado hajatoka, kwa sababu depuis nitoke barabara kupitia hii jaribu na mpaka leo Uvira iko wazi, kila mtu anatembea gisi nataka. Na wenzetu wazalendo wako na silaha, wako na kila kitu. Ndio maana naja mbele yenu kwa heshima kubwa, mnisaidie pesa ninunue silaha tena niongezee, kwa sababu niko na watoto wengi, hivyo wanabakia mikono wazi. Makaa hii mko mnaiona hapa, lakini nawaomba tusaidiane kwa hii kazi, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi weza. Mungu awasaidie, na hii message naituma kwenu kwa diaspora ya Kivu. Asante.